KASACO TV, we make it happen.
Mtazamaji wa KASACO TV, ni KASACO TV na Captain Ilmilagroso, na hapa kama unavyoona nipo maeneo ya shule ya sekondari ya Lycée ya Amani ambao wanasema kwa lugha ya Kifaransa Lycée de la Paix. Nitafanya exclusive pamoja na mwanafunzi ambaye atajitambulisha, tutaongea naye story tu kuhusiana na elimu yake na alianza wapi, amefikia wapi na kipi ambacho labda atakuwa amenufaika kwenye mambo yake ya elimu. Habari kijana?
Na fresh.
Yes, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Amimu Lucien. Ndio.
Ni mwanafunzi wa shule ya sekondari la Lycée de la Paix.
Ndio.
Unasoma la ngapi?
Nasoma darasa la tano la juu.
Unasoma form 5. Elimu ya kufundisha, wewe ni mtu ambaye unasoma elimu ya kufundisha na mpaka sasa hivi uko mwaka wa tatu wa elimu ya kufundisha. Kitu gani ambacho labda umenufaika nacho, kitu ambacho tayari umenufaika nacho kwenye elimu ya pedagogy?
Kitu ambacho mimi nimenufaika nacho ni kuhusu tu kusoma, kufundisha watoto zetu nao ili wafundishe baadaye. Yaani tunapenda sisi tuwe nafundisha, tufundishe wengine, wengine nao waje kufundisha watoto wetu pia.
Yes. Yapo masomo mangapi ya mtaala aidha ya option ambayo munasoma kulingana na programu nationale aidha mtaala wa elimu ya Kongo?
Ya Kongo zipo mbili
Na masomo ambayo mnasoma, kuru zile ambazo mnasoma hapa shuleni za option za mtaala za fani ile ya pedagogy
za pedagogy.
ya Msenkem.
Msegeme yani ziko kama karibu, yani waga zingine nasahau. Lakini ze tunasoma zaidi kupitia eti kuhusu kule Kongo nyumbani ziko nne na zemi najua ni mbili.
Okay.
Ndio.
Zitaje.
Kuhusu pedagogy najua enseignement mbo na najua compétent.
Yes. Hivyo vitu viwili ukivisema kwa Kiswahili inamaanisha nini? Tunataka watazamaji ambao wanatusikiliza kupitia KASACO TV wanufaike na kitu chochote kutoka kwako.
Ndio, na yani kwa Kiswahili hiyo pedagogy ni sawa sana kusema eti elimu ya kufundisha mbo, na hiyo compétent ni mwalimu kuwa vizuri.
Uwezo wa mwalimu.
Ndio.
Yani kwamba masomo ambayo mnasoma hapa na form 5 yenyewe ile likiwa kama ni kidato cha tano, somo gani ambalo wewe unajihisi kwamba uwaga unaliweza kwa asilimia ambazo kidogo zimesogea mbele,
Waga naweza pedagogy yenyewe
ambayo mnafundishwa na mwalimu nani?
ambayo tunafundisha mwalimu wao namsahau jina. Imani Ngoi kama ndo jina yake hiyo. Okay. Na ule wa Kiingereza
Ni Kiingereza Messi A.
Prof A hicho pamoja na Francais, professor wao simjui mbo, na biologie na matematike pia.
Okay. Okay. Yeah. Ya, ni hesabu, biology, French, lakini pia pedagogy na English pia ni masomo ambayo una uwezo wa kufanyia vizuri. Unahisi labda endapo utamaliza shule utakuwa nani ukifika form 6 na ukibahatika moja kwa moja kuhitimu kupata diploma?
Mimi natarajia niwe prefet.
Okay.
Ndio, yani niwe prefet ya masomo tu. Ndo natarajia hiki kitu
Yes, tofauti na kwa prefet, kitu gani ambacho unaweza ukawashauria vijana ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia KASACO TV kuhusiana na elimu, umuhimu labda wa elimu?
wenzangu naweza nikawashauria wa focus na masomo na wasome. Maana masomo mnakujaga vingi, unaweza kasoma diploma hiyo haipatikani, lakini ukishaenda huko nje unakutanisha diploma yako ina maana na unapata kazi mapema. Kwa hiyo wa focus na masomo, yani wajitume sana kwenye masomo. Ndio cha kuwashauri hicho.
Yes, neno labda elimu ni msingi wa maisha. Unalichukuliaje hilo neno kusema elimu labda ni msingi wa maisha?
Ile neno nachukua tu poa tu. Nalichukulia poa kabisa kwa sababu ni msingi wa maisha, ni kweli, kwa sababu mtu mwenyewe anajipangia kitu chake. Ndio.
Unahisi kitu gani ambacho toka umeanza kusoma mpaka sasa hivi umenufaika nacho? Ulikuwa huna lakini ulivyofika hapa Lycée umekipata na sasa hivi unaishi vizuri.
Kitu ambacho nimekipata zaidi, kwanza nimepata elimu.
Okay.
Na cha pili nimeshabahatika nikipata ile uwezo wa kufundisha. Nimeshapata nafasi, yani sehemu shule nitafundisha, ndio.
Yeah, kwenye umefanya tayari elimu ya vitendo practice?
Practice tayari nimeshafanya, yani mwaka wa jana hapo ndo nimekosa. Kwa sababu nimefeli.
Ndio.
Sasa nikarudilia class.
Yes, Neno moja labda kwa mashabiki wa KASACO.
Neno la kuwashauri zaidi ni wasome kama wanasoma. Na wengine kama wanasoma kwenye masomo sijui biochimie, wa focus na masomo. Kila mtu ambaye ana kazi yake aifocus, maki aendeleleshe, aipiganie, mwisho wa siku itamzalia matunda mazuri.
Yes, asante. Tukiwa tunaendelea na mahojiano, ndugu mtazamaji wa KASACO TV, mimi ni yule yule Captain Eli Milagros, unaweza ukaniita baba mzazi, lakini pia Lopape Bashilwangu, hilo ndilo la kwangu. Bro, habari?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina Itashango Maulidi,
Okay, mwanafunzi wa shule gani?
Lycée de la Paix.
Unasoma la ngapi?
Première C hapa.
Unasoma form 1C.
Yes.
Na sasa hivi ulikuwa unasoma wapi kabla hujafika Lycée?
Sasa nilikuwa nasoma fraternité ndo nikakuja huko.
Okay. Ukafaulu na alama ngapi?
Ndio.
Grade 8 au la 8?
Na alama 50.
Kupata na 50. Na unajisikiaje sasa hivi kuitwa mtu unayefuatia elimu ya kufundisha watu?
Najisikia na faraja sana kwa sababu naangalia walimu wanaotufundisha nao wanachoka sana. Kwa hiyo na mimi natarajia kesho na mimi niwe nafundisha watoto wenzangu.
Yes, naona umeingiza kabisa kama mwalimu. Umeingiza kabisa kama mwalimu na yes, inapendeza zaidi. Lakini mivalio ya aina hii ulitoa wapi? Maana naona umependeza kweli kweli.
Tulifundisha tu kama kawaida, walituambia tuwe nachomekea.
Okay.
Sasa nikaona itakuwa vizuri nikivaa na suruali kubwa kwa sababu watu wacheke kidogo.
Yaani kama kuwaburudisha zaidi wanafunzi ambao mnakuwa mnasoma nao.
Ndio.
Ni unasoma na ni takriban mwaka wa 8 wa 9 sasa hivi unaendelea kusoma. Kitu gani ambacho umenufaika nacho? Umuhimu wa elimu unaweza ukazungumza ni nini ambacho tayari umefaidika nacho?
Mi umuhimu wa kufaidika nacho, nishakuwa na experience, naweza kusimama mbele ya watu nikaongea kama mwalimu.
Yeah. Experience au za uwezo wa kusimama, uwezo wa kusimama au elimu ya kusimama umeipata hapa aidha ulizaliwa naye?
Nimeipata hapa kwa sababu mbele sikuwa nazoea vya kusimama mbele ya watu na kuongea, nimekuwa izoelea hapa Lycée hapa.
Yaani sasa hivi ukikutana na kundi la watu 20 una uwezo wa kuwaambia kitu chochote ambacho utakuwa umekipangilia kweli kweli?
Ndio naweza kama watanisikiliza.
Okay. Ni kwamba elimu ni msingi wa maisha. Hii swali unaizungumziaje?
Elimu ni msingi wa maisha kwa kweli, kwa sababu mtu akisoma ndo kuna mafanikio mazuri kuliko kuikaa tu mtaani unazurura.
Yeah. Shuleni mnasoma masomo mangapi kwa jumla?
15.
Ni 15. Masomo gani ambayo wewe waga una uwezo wa kuyafanyia vizuri?
Francais, peda na geography.
Okay. Okay. Ni unapendaga pedagogy, French, lakini pia geography. Kwa nini labda historia, mathematics, hesabu zile na mambo mengine?
Mimi kweli kwenye mathematics mimi ni mbovu kabisa, hapo najijua mimi ni mbovu, kwa hiyo siwezi kabisa.
Yeah, kitu gani ambacho unaona ni changamoto kwenye masomo mengine ambayo huwezi kuyafanyia vizuri?
Hakuna hata changamoto, labda tu ni mimi mwenyewe sijifocus nayo sana, ila nikijituma nitafanikiwa kuyaweza.
Yeah, na kitu gani ambacho labda ungewashauri wanafunzi wenzako ambao mnasoma nao hapa Lycée de la Paix?
Mimi ningewashauri wajikaze sana, tusome kwa upendo, ndio hilo tu.
Okay. Wanafunzi ambao unasoma nao, how do you feel? Unajisikiaje ukiwa darasani?
Najisikia faraja sana kwa sababu kwenye darasa letu hakuna la kubaguana, wewe ni mtu fulani au stahili kukaa na watu fulani, tunajichangia sisi wote pamoja, tunashughulika na shughuli zingine tu.
Okay. Unahisi labda mwaka huu utafaulu?
Ndio nitafaulu kwa sababu mwenyewe najituma kwa kusoma.
Unajituma. Una kitu gani labda cha kuambia vijana ambao hawasomi na pia hawajachukulia elimu kama msingi wa maisha upande wao?
Mimi ningewashauria tu waachane na ujinga wa hivyo, waje wasome kwa sababu masomo ni mazuri sana katika maisha.
Yes, ni akijitokea mshikaji, akijitokeza mshikaji ambaye anatoka sehemu kuja na kukuambia kwamba chukua shilingi milioni 2 uanze kufanya business fulani, uache shule, utakubali?
Hapana, mimi siwezi kukubali kwa sababu hata nikimaliza shule na uwezo wa kuitafuta hiyo bilioni 2, mimi mwenyewe nikaanzisha kazi zangu.
Yes, mbona watu wengine wanasema oh, elimu wanaposoma huku wanapoteza muda bure. Unawaambiaje na hawa ambao labda kauli zao ni mbovu kiasi hicho?
Wao hawa wana lengo katika maisha yao, wanajua tu lengo ni kutumiwa hela na ndugu zao na kushinda shinda tu mtaani.
Ule unasoma sasa hivi ili uwe nani? Kwa nini unasoma?
Mimi nasoma ili niwe mwalimu kwa sababu napenda sana kufundisha.
Ya tofauti labda na kuwa mwalimu, ni kitu gani ambacho waga kina kuinspire, kitu ambacho unajua nisipokuwa mwalimu labda naweza nikafanya kazi fulani?
Nisipokuwa mwalimu labda niwe mfanyabiashara kwa sababu mamangu amenizoesha katika vitu kama hivi.
Kwa masuala ya mitonyo unataka kugusa sana hela.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi ulishawahi kugusa shilingi ngapi kama vile hela zako za mfukoni?
Hela zangu za mfukoni mimi nishawahi kugusa kama 20,000 tu ndo ya kwangu.
Yes, una neno gani labda kwa shauri wazazi ambao wamekulea kwenye mazingira ya kupendelea shule zaidi?
Mungu awabariki sana kwa sababu wananitunza vizuri kabisa.
Yes, we ni mkaji wa wapi?
Naishi zone ya 10 huko Matantini.
Yes.
Cluster ya pili, plot ya 4.
Una neno moja labda la kuzungumzia mbele ya kamera za KASACO?
Hapo kwa neno sina.
Yes, asante. Mtazamaji wa KASACO TV, hii ni KASACO TV online. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment kwa ajili ya kupata update kutoka KASACO TV. Mimi ni Captain El Milagroso, nyuma ya kamera ni Sele Lycée de la Paix. Mmesikia exclusive kutoka kwa wanafunzi mbalimbali, lakini pia wamezungumzia vitu mbalimbali. Usikae karibu na kishikwimbi cha KASACO TV. Bye.
KASACO TV, we make it happen.